Nichukue nafasi hii kuongea mambo machache kuhusiana na sekta ya michezo. Kama ambavyo umeeleza hapa kwamba wakati tunapita kuomba kura za Mheshimiwa Rais, maana mimi nilipita bila kupingwa, kwa hiyo nilizunguka kata zote 26 kuomba kura za Mheshimiwa Rais na kuwasaidia waheshimiwa madiwani wachache ambao walikuwa wana wapinzani. Kilio kikubwa cha vijana kwenye kata zote, na kila kata tulifanya mikutano ambayo haikupungua mitatu, lakini tulipita maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo vijana wengi walionyesha kwamba sekta ya michezo kwa kweli tunatakiwa tuipe kipaumbele. Na bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imeweka hilo kwamba sekta ya utamaduni, sanaa na michezo katika miaka hii mitano ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Chama cha Mapinduzi kitaboresha sekta ya michezo. Tuna changamoto ya vifaa vya michezo na kuna changamoto ya viwanja, maeneo ya kuchezea mpira. Na kama ambavyo mwenyekiti ameeleza kwamba wilaya ya Ludewa nayo imeshawahi kutoa wachezaji kwenye timu kubwa kitaifa. Namkumbuka Masamaki, alikuwa wa Ilela wa Mbongo yule. Alikuwa Mbongo, ni Ludewa. Kwa hiyo na sasa tunataka turudishe wachezaji kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuanza na hili tuliahidi na mwenyekiti wangu hapa CCM kwamba kabla mwaka hujavuka tutajitahidi angalau jezi na mipira viweze kupatikana. Kwa hiyo kuanzia kesho iko timu itapita kwenye vijiji vyote. Utaratibu utaelekezwa vizuri baadaye. Watagawa jezi kwenye vijiji vyote 77.
Mimi naitwa Zaina Mlawa, katibu tawala wa wilaya Ludewa. Kwa nafasi yangu kwenye michezo ni mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya. Kimsingi nimefurahi sana, mimi napenda michezo. Na tulikuwa tunatamani, ila muda mwingi tulianza mwanzo, baadaye majukumu ya uchaguzi yalitubana, lakini sasa hivi tuna imani tutaiendeleza. Na kwa kuwa mheshimiwa mbunge ameungana na sisi kwenye zoezi hili, kwa sababu ameona yeye ni kijana, aanze pia na michezo kuhamasisha kuanzia kwenye vijiji vyote mpaka hapa wilayani. Kamonga oye! Hapo vipi? Kwa zoezi la leo, baada ya huu mchezo wa ufunguzi, huu ni mwanzo, lakini tuna imani karibuni kila wiki hapa mazoezi yatakuwa yanafanyika ya kimashindano ya ndani kwa ndani, lakini kila jioni watu watakuja kupasha hapa na tunawakaribisha. Tuna kiwanja pia pale chini cha netball na tutatengeneza kizuri kwa ajili ya basket na volleyball. Wana michezo wa volleyball wapo? Basketball? Mheshimiwa mbunge amesikia, atatuletea nyavu hapa tucheze. Na kwa leo pia pamoja na mambo mengine ameandaa vifaa kwa ajili ya michezo. Vifaa hivi ni awamu ya kwanza. Tutaletewa paka gloves kwa ajili ya ngumi. Tunataka
Jeni Shombe ni afisa michezo wa wilaya ya Ludewa. Naomba nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Joseph Kamonga ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ludewa kwa kuleta vifaa vya michezo ambavyo vitatusaidia kuinua vipaji vya vijana wetu ambao wako katika wilaya ya Ludewa, ili tuweze kupata timu kubwa, timu ambazo zitaweza kutusaidia kuonyesha utamaduni wa wilaya yetu ya Ludewa. Ni lazima tuwe na wachezaji waliokuwa bora. Wachezaji bora ndio watakaokuwa wanaitangaza Ludewa yetu kupitia mchezo. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu ambaye ni Dasi aweze kuja hapa. Karibu.
Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, iko wazi wazi kabisa. Kwa hiyo kazi hii njema, tunakutakia kila la heri. Tena umeanza asubuhi asubuhi, mpaka kufika miaka 5 ijayo tayari Ludewa imeshakuwa mbele sana katika michezo. Kwa hiyo sisi wengine wote tunakutakia kila la heri. Nadhani wote tumefurahi. Tumeacha, unajua sisi wengine tulikuwa tukifika jioni tunakwenda kwenye ulanzi, lakini umetupunguzia saa za kunywa ulanzi. Hii naye imetusaidia. Mtu anapata muda mdogo tu wa kukaa hivi.
Na Dasi amezungumza habari ya michezo, na sisi vile vile tunakupongeza Dasi, na wewe umeanza vizuri. Kwa hiyo wale wanaofaidika na hii wasonge mbele ili Ludewa yetu, Ludewa ina vipaji vingi, na katika rekodi ya wacheza mpira wazuri Ludewa imetoa.